Mambo vipi Juma Kaseja?
Poa.
Nataka nifahamu kwanza namba 4 ina maana gani kwa KMC? Manake akati ligi kuu inapandishwa kucheza timu 4 na nyinyi mlikuwa ni miongoni mwa timu ambayo imepanda daraja. Lakini sasa hivi mmemaliza katika nafasi ya 4, mmefanikiwa kwenda kucheza michuano ya kimataifa. Unajisikiaje labda namba 4 unaiona ni namba aina gani kwenu?
Kwanza labda nikupe historia fupi ya namba 4. KMC imepanda wakati timu 4 zikipanda. KMC imemaliza nafasi ya 4. KMC mechi tatu za kwanza raundi ya kwanza ligi inaanza ilitoa draw. KMC mechi tatu za raundi za mwisho wa ligi imeshinda. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilitokea ndani ya timu ambazo vilikuwa vina make history. Kwa hiyo sana namba 4 historia yake ni kwa sababu tumemaliza nafasi ya 4.
Ndio. Unajisikiaje sasa kwa timu ambayo wewe unaiongoza kama nahodha imefanikiwa kwenda katika michuano ya kimataifa ikiwa ni msimu wake wa kwanza kupanda?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu zilikuwa timu 20 kwenye ligi. Mungu katujalia timu 4 kuwakilisha nchi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini vile vile nashukuru wachezaji kwa kujitolea, benchi la ufundi na viongozi pia. Kila mtu ameplay part yake vizuri, timu imeweza kumaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwangu kwa kuiona timu ambayo imepanda daraja na nikiongoza kama captain kwenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Nini siri ya Juma Kaseja au uchawi wa kukaa katika mpira kwa muda mrefu? Maanake tumekuwa tukisikia Kaseja mkongwe, lakini kuna magolikipa vijana wanakuja na kupotea, lakini bado wewe still unaendelea kuwa juu kila siku na unazidi kufanya makubwa kama hivyo kuipeleka timu katika michuano ya kimataifa.
Age ni namba na namba ziongopi. Kama ulidanganya umri, itafikia wakati itagoma. Mimi nadhani nilianza kucheza mpira kwenye miaka yangu halisi. Kwa hiyo kitendo cha kuitwa mzee au mkongwe ni kwa sababu nimesikika kwa muda mrefu na mfululizo. Lakini wapo wachezaji wengi wanaocheza mpira wamenizidi umri. Na kama ningekuwa nimedanganya umri, saizi nisingekuwepo kwenye kucheza kwa muda ambao nilianza kucheza mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi naamini kabisa nilianza kucheza mpira katika umri wangu halisi, ndio maana mpaka leo bado nacheza.
Fanikiwa kwenda katika African kucheza, labda unajisikiaje na unaweza ukaishauri nini labda?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu timu ya taifa imequalify wakati mimi nikiwa bado nacheza na nimeona, lakini mwanzo ili qualify tulikuwa tunasikia history ya kuwa timu ya taifa ilienda kucheza AFCON wakati sijazaliwa na wala sikuona. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema nimefurahi kuiona timu ikiqualify na mimi nikiona kwa macho yangu na inaenda kucheza na nitaona kwa macho yangu na nikiwa bado nacheza ligi ile ile ambayo inatoa wachezaji wanaoenda kucheza AFCON.
Swali la mwisho la kumalizia kabisa, wanasema katika timu ya taifa magolikipa wamechaguliwa watano. Wewe kiufundi kama golikipa, unadhani kulikuwa na haja ya magolikipa kuchaguliwa labda watano?
Mimi naamini wenye mamlaka ndio wenye maamuzi ya kuchagua watu wangapi waende. Kwa hiyo siwezi kuliongelea kwa sababu mimi kazi yangu ni kucheza na wao ni kazi yao kuongoza na kufundisha. Kwa hiyo wenye mamlaka kama wamechagua watano, hata kama wangechagua 10 wanataka kwenda, si okay, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka.
Ukiacha mamlaka, ukizungumzia uzoefu wako sasa kwamba magolikipa watano wanaweza kutumika kweli kwenye mashindano?
Mimi naamini watu hawahitaji uzoefu wala hawataki kujua neno uzoefu. Wenye mamlaka wameamua kuchukua magolikipa watano na wameshaondoka na imekuwa hivyo. Na ndio maana nakwambia hivi, hata kama wangekuwa wanaamua kuchukua magolikipa 10, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka, nakubaliana nao, lakini Watanzania hawataki kusikia hicho kitu cha uzoefu wala nini, hawataki kusikia hicho kitu.
Cha mwisho cha kumalizia labda ambacho sijakuuliza kwa mafans wako wanaokutazama pale, uwaambie chochote
Mimi namshukuru Mungu, Kaseja ni mmoja, Kaseja ni mmoja na ataendelea kuwa yule yule mmoja, lakini ni makosa
hata tokea mwingine.
sana kumfananisha Kaseja wa miaka 19 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na kumfananisha na mtu ambaye anacheza miaka miwili mmoja, ukamfananisha na Kaseja wa miaka 19 pia.
Kwa hiyo mashabiki waache kukufananisha wewe na Kindoki, waache kukufananisha wewe labda na Kabwili na Manula.
Wanaweza wakatufananisha kwa baadhi ya vitu tunashabiana, lakini wasifananishe kwa Kaseja na fulani fulani ni bora kuliko Kaseja, kwa sababu Kaseja ni mmoja tu na akacheza ndani ya miaka karibia 19 akiwa kwenye ubora ule ule.
Kaseja ni mmoja tu.
Kwa hiyo itakuwa ni makosa sana kumuongelea mtu ambaye kacheza miaka 19 kwenye uwezo ule ule na mtu ambaye anacheza mwaka mmoja au miwili kumfananisha naye. Kwa hiyo mimi nadhani kuna eneo ambao wanakosea. Kwa hiyo Kaseja atabaki kuwa mmoja.